Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo biidhnillahi taala, kwa matakwa yake na mapenzi yake Allah, tunawaleteeni darasa moja zuri sana, na kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kuna faida kubwa sana siku ya leo atakwenda kuipata biidhnillahi taala. Na darasa yetu ya leo inasema hizi au dua hii ndio watu wengi wamefanikiwa. Dua hii wamefanikiwa wengi, dua hii wamefanikiwa wema waliopita, na wamefanikiwa watu mbalimbali kutumia dua hii. Ndugu yangu, isikilize dua gani au jambo gani ambalo wewe ulifanye, ikiwa wengi walifanikiwa kwa dua hiyo, maswahaba, masalafi ambao watu wema waliopita hao, na hata watu wengine wa kawaida kwa dua hii. Nayo ni maelekezo ya Allah na ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kupasa ndugu yangu katika imani, sikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna faida kubwa utakwenda kuipata siku ya leo. Jambo la kwanza, tuanze na kisa kifupi sana cha mama mmoja ambaye alikuwa anakwenda msikitini kuomba. Kisa hiki kimesimuliwa na imamu mmoja huko Uarabuni huko. Yule mama alikuwa na desturi, alikuwa anakwenda kuomba msikitini kila siku ya Ijumaa. Ikafikia hatua sasa anaomba na huku kama analazimisha watu wampe pesa. Imefika mahala mpaka watu wakachoka. Baada ya kuchoka sasa akawa anamfuata imamu, akawa anaacha mlango wa kawaida anakwenda kwenye mlango wa imamu. Imamu anasimulia huyu mama alipokuja kwake kuja kumuomba huyu mama, imamu alimwambia maneno haya, alimwambia ala tastaghfirullah, kwa nini we mama, kwa nini we mama usilete istighfari kwa Allah? Kwa sababu hii unakuja kila Ijumaa unaomba hiki, unaomba hiki, unaomba hiki. Hawa ni binadamu mama. Yupo ambaye yeye hachoki kuombwa, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yule imamu akamuhusia kwamba mama akalalamika, bwana, mimi nina watoto nyumbani pale, mayatima, hali yangu maisha ni mbaya. Imamu akamwambia, basi kuanzia leo ukirudi nyumbani, wewe watoto wako jilazimisheni kuleta istighfari. Na hii ndio mada yetu ya leo ndugu yangu, istighfari inaokoa. Na leo nitakupa aina tano za istighfari. Nitakupa aina tano za istighfari. Nenda kazitumie biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana katika hizi istighfari. Nitakupa leo. Mama yule aliporudi nyumbani akawa anatumia yale ambayo imamu kamwelekeza. Ijumaa kwanza ikapita, imamu yule mama hakumuona. Ijumaa pili ikapita, ile imamu mama yule hakumuona. Ijumaa ya tatu ilipopita, imamu ikabidi aulize waumini, jamani, kuna mama fulani alikuwa anakuja hapa naomba hapa, sijamuona takriban wiki ya tatu. Bahati nzuri kuna baadhi ya waumini wanafahamu ni mama anapokaa. Imamu akaenda mpaka nyumba kwa yule mama anapokaa, anaambiwa amekuta pale hayupo, lakini majirani wa maeneo yale akasema huyu mama ameolewa hapo sasa hivi hayupo, na aliyemuoa ni mwanamume tajiri ana uwezo. Yule imamu akatafuta kila njia akutane na yule mwanamume wa yule mama. Kwa bahati nzuri akakutana naye. Imamu akamwelekeza, mimi ni imamu wa sehemu fulani, mkeo alikuwa anakuja msikitini kila Ijumaa, lakini sasa hivi simuoni. Yule mume akasema basi haina shida, akamkutanisha naye yule imamu. Wallahi yule mama akawa anasema, tangia uliponambia nilete istighfar, basi ilikuwa mimi na wanangu nyumbani tunadumu na kuleta hizi istighfari. Kumbe wakati analeta zile istighfari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha katika ndoto, yani kuna mtu kaonyeshwa katika ndoto kuhusu yule mwanamke. Kuna bwana mmoja tajiri akawa analetwa picha yule mwanamke katika ndoto, na anaambiwa akamuoe yule mwanamke ili aweze kumstiri, ni mwanamke mwema. Ndoto imemrudia rudia sana, hatimaye akauliza baadhi ya ndugu na jamaa, Wakamba ni kweli ni mtu mwema, anaweza kwenda kumuoa. Yule bwana ndo akaenda akamuoa yule mwanamke, ameletewa katika ndoto. Je, kamletea nani? Istighfari ina faida kubwa sana. Leo nataka nikupe istighfari za aina tano tu. Nenda kazitumie, nenda kazifanye kazi, wallahi utakwenda kuona muujiza mkubwa sana. Nabii Saidina Umar ibn Khattab, siku moja kuna mtu alimfuata akawa anamlalamikia kwamba kijijini kwao kuna ukame sana. Saidina Umar hakuna dua alomwambia, hakuna kitu kingine alichomwambia, akaambia kaleteni istighfari. Na kweli wale baada ya kuleta istighfari, ule ukame ukawa umeondoka katika kijiji chao. Lakini isitoshe vile vile tuache Umar nisi, kuna visa vingi sana vya istighfari, lakini nikufupishe hapo, tuingie sasa nikupe zile istighfari za aina tano. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani katika kisa cha Nabii Nuhu, baada kutokea ukame katika maeneo yao yale, hali ikawa mbaya sana. Na miongoni katika maneno Nuhu alikuwa anawalingania watu wake, aliwaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni msamaha Mola wenu kwani yeye ni mwingi wa kusamehe. Akaanza kuwapa faida za kuleta istighfari, yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atawateremsheni mvua yenye baraka, mvua yenye neema, mvua ambayo haina nakama ndani yake, wayumdidukum bi amwali wa banin, na Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali na watoto na kadhalika na kadhalika. Hizo ni istighfari, faida zake. Sasa leo nataka nikupe istighfari za aina tano. Dumu nazo hizi, zifanye kila siku. Ikiwezekana asubuhi kabla kutoka jua fanya, na jioni kabla kuzama jua fanya. Asubuhi kabla kutoka jua fanya, na jioni kabla kuzama jua fanya. Ya kwanza utasema astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Nitaziandika hapo chini. Hiyo ya kwanza. Ya pili unasema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hiyo ya pili. Ya tatu astaghfirullah alazim. Hii ya kwanza ni astaghfirullah alladhi. Ya pili astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii ni ya tatu. Ya kwanza nimesema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ya pili astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ya tatu astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hiyo ya tatu. Ya nne utasema rabbi ghfirli wa atubu ilayya innaka antat tawwabur rahim. Narudia tena, utasema rabbi ghfirli wa atubu ilayya wa atubu alayya innaka antat tawwabur rahim. Hiyo ni ngapi hiyo? Hiyo ni ya nne. Hiyo ni ya nne. Rabbi ghfirli wa atubu alayya innaka antat tawwabu rahim. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya nne. Alafu ya tano, huyu ndo bwana mkubwa wa istighfari zote. Huyu ndo anaitwa Sayyidul Istighfari. Huyu ndo bwana mkubwa wa istighfari zote unazozijua wewe. Inawezekana usisome zingine zote, ukisoma hii moja tu basi peke yake imetosha, kwa sababu huyu ndo bwana mkubwa wa istighfari. Hii inasoma hivi, unasoma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at. A'udhu bika min sharri ma sana'at abu laka bi ni'matika alayya wa abu laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Narudia tena, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu laka bi ni'matika alayya wa abu laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hiyo ndugu yangu ndo Sayyidul Istighfari. Ukisoma hii walillahi alhamdu, hata kama kusoma zile zingine imetosha kabisa. Yani leta asubuhi kabla kutoka jua na leta jioni kabla kuzama jua, leta asubuhi kabla kutoka jua na leta jioni kabla kuzama jua. Wallahi, baada mwezi mmoja, nakwambia, baada mwezi mmoja lazima maisha yako yatabadilika biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiq. Lakini kamate hii, usidharau ndugu yangu, na nenda kaifanye kazi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.